Mazao au kiwango cha mavuno unachotaka. Mtu ambaye anataka kuvuna mazao mengi, anataka kuvuna mazao mengi, ni lazima apande sawasawa na maono aliyonayo, apande sawasawa na kile unachotamani kuvuna baadaye. Kile unachotamani kuvuna baadaye. Baadaye unataka uvune nini? Kwa hiyo unavuna kutokana na matarajio uliyokuwa nayo. Ukitaka kuvuna gunia 10 utapanda kulingana na maono uliyonayo. Ukitaka kuvuna gunia 100 utapanda sawasawa na matarajio uliyonayo. Kwa hiyo vile unavyotaka kuvuna ndiyo itakayo kuongoza kiwango kipi upande cha mbegu. Kwa hiyo maono yako yatakuonyesha, yatadetermine kwamba wewe utapanda kiasi gani. Kama ni kilo 50 za mahindi, kulingana na maono yako utapanda kilo 50 za mahindi, na utakapoenda kuvuna hautalingana na aliyepanda kilo 2. Kwa hiyo aliyepanda kilo 2 atavuna sawasawa na alichopanda, na aliyepanda kilo 1 atavuna sawasawa na alichopanda, aliyepanda kilo 100 atavuna sawasawa na alichopanda. Kwa hiyo kiwango cha mbegu unachopanda ni kulingana na maono uliyo nayo ya kuvuna. Na ikiwa tunahitaji kuvuna yale tuliyopanda, tunahitaji kupanda namna gani? Au tunahitaji kupanda muda upi, kipindi gani ili tuvune? Sio kila kipindi kinafaa. Kuna vipindi vya kupanda. Mara nyingi mvua zinaponyesha ndiyo tunapanda, kwa wakulima wanajua. Kwa hiyo huwezi kachukua mbegu zako unaenda kupanda Jumangao, unaenda kupanda kiangazi. Huwezi kachukua mbegu zako ukaenda kupanda kwenye kiangazi. Kama unahitaji kuvuna vizuri, kuna muda mzuri wa kupanda ambao lazima ule muda uangalie. Kwenye kitabu cha Mhubiri pale ile sura ya 11 anazungumzia majira ya kupanda.
Sura ya 11. Mhubiri sura ya 11 na mstari wa 6. Mhubiri sura ya 11 na mstari wa 6, Biblia inasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Maana yake jioni na yenyewe usiache kupanda, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama ni zote zitafaa sawasawa. Biblia inasema muda wa kupanda ni asubuhi au jioni, na unapopanda haujui ni wakati upi ambao hapa hata mngeacha nani kusafisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambao umepanda, wakati ambao unapanda, unapanda wakati gani? Asubuhi au jioni? Anasema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usifanyeje? Usizuie. Maana yake usiache kupanda. Asubuhi panda, jioni panda. Ikiwa ni majira ya kupanda, maana yake hujui ni zipi zitaota. Tukienda kwenye ulimwengu wa roho, tunaposema kupanda mbegu kama ni sadaka, maana yake muda wowote unaweza ukapanda. Muda wote unaweza ukapanda. Na ukipanda leo useme nimemaliza. Kuna mtu anaweza akapanda mbegu yake leo na akasahau. Amewahi kutoa sadaka na akasahau ile sadaka aliyotoa, lakini baada ya muda yule mtu anazaa, yule mtu anapata matunda. Baada ya miaka alishasahau kile kitu alichopanda, kinaanza kuota, kinaanza kumea. Na unapopanda usisubiri kwamba unapanda leo navuna leo kesho au jioni. Hakuna mkulima wa namna hiyo. Wakulima wote wale wavumilivu. Akipanda, kama alipanda mazao ya miezi 3, atakaa miezi 3 ya njaa. Akiwa na njaa, haimaanishi ukipanda hautapata njaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo akipanda sadaka anasema anatoa sadaka ya utajiri, anaweza kukaa mwaka 2, 3, 4 na ni maskini na hana chochote, na anasema mbona nilitoa sadaka ya kupanda mbegu kwa ajili ya utajiri, mbona sipokei? Sikiliza, mtu yeyote anayepanda hapokei pale pale. Mpandaji yeyote ana roho ya uvumilivu. Ukitaka uvune, kaa na roho ya uvumilivu. Ukitaka uvune mazao, usisubiri kwamba nimepanda leo navuna kesho. Napanda leo navuna mwezi mmoja. Hakuna mtu aliyepanda mahindi kesho yake akaenda anapeleka panga kukata mahindi ya kula. Kwa hiyo kama mazao yako ni ya miezi 6, unasubiri miezi 6. Kama mazao yako ni ya miaka, unasubiri miaka, alafu ile miaka ikifika ndio unavuna. Sasa Wakristo wengi akitoa sadaka kama ni mbegu, anatamani ile mbegu yote pale pale, ikue pale pale, ichanue maua pale pale, iweke matunda pale pale, ikomae pale pale. Hakuna taratibu za ukulima za namna hiyo. Kwa hiyo haujui unaoipanda asubuhi Ndiyo itaota, haujui utakayoipanda jioni ndiyo itaota. Lakini anasema panda asubuhi, panda jioni, kwa maana kwamba kwenye kutoa unatoa muda wote, muda wowote, na wala haujui ipi utakayovuna. Unaweza toa leo ukawapa maskini na ukakaa miaka na hujapokea. Unaweza ukatoa leo mamilioni, lakini ukatoka na ukakaa miaka na hujapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanaopanda mbegu hawavuni muda huo huo, wanavuna baadaye, wanavuna baada ya muda, wanavuna baada ya miaka, wanavuna baada ya miaka 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, ndio wanavuna. Kuna mbegu moja ukiipanda, mbegu ya mbuyu, ukiipanda inakaa miaka 8 haijaota. Yaani inaweza kaa miaka 8 haijaota, lakini itakapoota tu inakuwa kila siku, kila sekunde, yaani ndani ya muda mfupi ikishatokeza tu inaongeza urefu fulani kwa muda mfupi, lakini ile kuota tu inakaa miaka, inakaa miaka. Kwa hiyo ukipanda leo usitegemee kuvuna hapo hapo. Unaweza kukupa kidogo, angalau usikate tamaa, lakini matokeo ya kile ulichopanda kulingana na ulivyopanda unaweza ukapata baada ya muda. Na usijasema kwamba nilipanda lakini sijavuna. Ndio maana tunaposema kwenye habari ya kupanda sadaka kama mbegu, maana yake hauna muda wa kupanda sadaka yako kwenye madhabahu au kwenye udongo ambao ni mzuri. Panda asubuhi, panda jioni. Na ikiwa unapanda, wewe mpandaji, unakuwa na hali gani ndani ya moyo wako? Ikiwa unapanda wewe mpandaji, ndani ya moyo wako unakuwa na hali gani? Kitabu cha Zaburi, Zaburi 126, Zaburi 126 na mstari ule wa 5 na wa 6. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa kuna wakati mwingine ukiwa unapanda, unapanda na machozi, unalia. Sio kila sadaka unayotoa mpaka uitoe ukiwa unacheka, akaunti imetuna, kuna kila kitu. Kuna sadaka nyingine inakuhitaji uitoe na una chochote na una hiyo hiyo tu, na unaambiwa uitoe hiyo hiyo, ndio unatoa unalia. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, ajichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda Yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayepanda mbegu anapanda akiwa na nia, na aina ya mbegu ambayo inazaa matunda ambayo yatabadilisha maisha yako ni ile ambayo unaipanda wakati ndani ya moyo wako una sababu zote za kutokupanda, una sababu zote za kutokutoa, unadaiwa, mshahara wako unakatwa, una makato ya kutosha, unabaki kidogo, lakini unaambiwa toa. Sasa Wakristo wengi wanataka wanapoenda kutoa watoe wakati ambao vipo, wakatoe wakati ambao vipo. Sio kila wakati utatoa vikiwa vipo vingi, na ili kabla hujapata hivyo vingi utahitaji ufanye kitu cha pekee. Kwa hiyo unapokuwa unapanda unakuwa na hali hiyo, unapanda mpaka unachoka, lakini mpaka unalia. Nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alienda akiwa ni mchungaji, alienda kwenye semina za wachungaji. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ametoka Marekani kuja kufundisha semina. Alikuwa ametoka Korea, yule mchungaji mwenye kanisa kubwa kuliko yote duniani anaitwa Pastor Yonggi Cho kutoka Korea. Akasema nataka niende nifundishe watumishi wa Mungu Afrika. Kwa wakaenda kufanyia semina ile Kenya, wachungaji wengi wakaalikwa, akaenda, na alikuwa anawalipa wachungaji ile miaka ya nyuma sana, anawalipa. Nadhani walikaa siku kama 5, kama sio 5 ni wiki, wanapewa 10,000 10,000 kila siku. Kipindi hicho 10,000 ilikuwa ni hela nyingi, yaani 10,000 unanunua spika. Na wachungaji wameenda, wengine wamechoka kwenye huduma zao, hawana hela kabisa. Mlango wa Bwana umefunguka, wakaenda wakahudhuria semina, wanapewa ile hela, wanapewa ile hela, wanapewa ile hela, mpaka siku za semina zikaisha. Ile siku ya semina, wakati anaomba akamwambia, Roho Mungu ananiambia, Roho Mungu ananiambia, yani wamefanya semina siku 5 na wamelipa 10,000 10,000, maana yake kila mtu ana 50,000. Akasema Roho Mungu ananiambia mtu anayetaka kupanda mbegu 50,000. Wachungaji wakaanza kuonyeshana, huyu mzee anataka atuchukue hela zake zote alizotupa. Huyu mzee huyu anataka azikope zote. Yaani hapa watu walishapiga hesabu, nikitoka hapa nina spika mbili tatu, nina vyombo, kanisa linafurahi, alafu nizitoe. Akasema ili nizitoe, huyu anasema ili nizitoe, labda ache aninyanyue hapa kwenye kiti anibebe, alafu ndio nitatoa. Anasema Roho Mungu anataka abadilishe maisha ya watu, akanena kwenye kile kiwango kile kile alichowapa. Maanake alikuwa anawapa mbegu, alafu Mungu akamwambia ile mbegu uliyowapa, mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yake apande yote. Umeenda huna hata hela, huna hata nauli, huna unajua utalipwa, alafu umelipwa, Yule aliyekufundisha sema anakuambia toa. Nani atatoa hapa kati yenu? Hata ninyi mnaoniangalia. Yaani umekuja kanisani huna hata mia, alafu nikakupa laki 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 laki. Wakati tuko kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniambia, Mungu anasema mtu apande mbegu 100,000 ile niliyokupa. Utakuwa kama wale wachungaji, labda unibebe. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa akatulia, akatokea pasta mmoja, kijana kijana, ana kanisa limechoka, hana chochote, yuko pale, akasikia moyoni anaambiwa nenda katoa yote. Akatoka kwenda, alipotaka kusimama, mapasta wengine waliokuwa mbele wakamwambia, wewe unataka kuwa kielele mno. Hapana. Akasikia moto ndani unawaka, anasema hapana, hiyo sauti ni yangu. Akakimbia akaenda madhabahuni, akaweka zile fedha zote, akabaki hana hata mia. Akatoa ile mchungaji akaomba, akambariki, akamtamkia baraka. Semina ikaisha, wachungaji wakabeba hela zao, wakapitia vyombo, wakaenda wakarudi makanisani kwao, huduma inaenda. Yeye katoa na akakosa nauli na hakuna aliyempa, akabaki huko. Akakaa siku kadhaa, yuko kule kule, ameomba kambi kwa mtu akae. Yeye alipata, lakini ametoa zote. Hali ya mtu anayepanda inavyokuwa. Ndio maana iliandikwa, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha baadaye. Kuna wakati mwingine ukiambiwa kutoa utalia. Sasa watu wengine hawataki kutoa mpaka walie, wanataka watoe kwenye akaunti zipo, wanataka watoe zibaki kwenye akaunti. Kuna wakati mwingine Mungu atakusemesha, unatoa mpaka unasema Mungu wangu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akakaa siku kadhaa, baadaye akasema sasa ngoja nitumie imani. Hana hata wa kumpa nauli, akasema ngoja nitumie imani. Akaenda stendi, akachukua nanilii, akapanda basi, hana hata mia, akapanda basi, likaenda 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 kutoka Kenya, likaenda likaenda likaenda, likavuka mpaka likavuka mpakani, likaingia Tanzania, likaenda likaenda. Ilipofika muda wa kushuka tena kalala, ili angalau asiwe anafikiria itakachotokea baadaye, ikibidi alale kwenye gari. Akalala safari mimi nilale angalau. Sasa kila akipita kukusanya nauli anakuta amelala, anambia mwacheni tu msimsumbue yule konda yule anayekusanya. Gari kaende kaende kaende, alipofika mwisho, gari imefika mwisho, akamsha wewe, amka bana, shuka, tumefika. Akaamka akachukua begi lake akashuka, hakuulizwa nauli wala nini. Muujiza wa kwanza, wewe fikiria, hata kama ilikuwa ni wewe ungeanza kujiuliza, jamani, nimetoa sasa hivi napata shida hivi, nimetoa lakini sasa hivi napata mateso, nimetoa. Akashuka, na kule alikoshukia kwenda mpaka pale inabidi atafute usafiri mwingine, ilikuwa shilingi 50 kipindi hicho ya nauli, miaka ya nyuma sana. Akabeba akalalili, akaingia kwenye daladala, hana hata hiyo 50 hana, penyewe akupata usingizi. Daladala ikaanza kwenda kwenda, konda akaanza kupita na kuchukua nauli. Alipomuuliza, naomba nauli yako, ambia bwana, mimi sina hela. Unasemaje? Mimi sina hela. Kuna mtu alikuwa pembeni amekaa, akasema nitamlipia, na yeye akawa amechomoka, akalipiwa, akafika nyumbani kwa muujiza.
Lakini alipewa hela za kutosha, akazitoa, akazitoa. Baada ya kutoka pale, kwa sababu ya zile baraka alizotamkiwa, Mungu alianza kufungua milango, huduma yake ikaanza kukua, huduma yake ikakua, huduma yake ikakua. Leo ni mchungaji mkubwa sana Tanzania, ni tajiri mkubwa sana. Amen. Tajiri mkubwa sana, huduma yake ni kubwa. Yale machozi aliyolia wakati anatoa yalishaisha. Baada ya kuwa miaka imepita, huyo mtu ameinuliwa na Bwana. Baada ya kuwa miaka imepita, ikabidi kukawepo na semina kule Korea, wakaalika baadhi ya wachungaji wa Afrika, na yule mchungaji aliyetoa kwa yule mzee akawa naye ameenda amechaguliwa, akaenda kufundisha kule. Alipofika kule akamkuta yule mzee aliyemtamkia baraka akiwa Kenya miaka ya nyuma kabisa iliyopita. Alipomwangalia akasema, "Bwana, mbona kama wewe nakukumbuka wewe, si ndio yule kijana ambaye ulitoa ukiwa kwenye semina Afrika Kenya, ukatoa mbegu, ukapanda mbegu?" Akasema, "Ndiyo, ni mimi." Akamwambia, "Nilijua utafika hapa." Bwana Yesu asifiwe. Sema, "Nilijua utafika hapa." Wakati mwingine unapoambiwa kupanda mbegu, usiwaze kwamba ile mbegu unayopanda unavuna leo. Wangapi wanamfahamu Dangote? Dangote, nitoe mfano Dangote yule anayeuza nani kwenye kiwanda cha simenti ya Dangote. Hata kama humjui, lakini namsikia na simenti yako umeshaitumia. Yule baba akiwa kijana akiwa ndiye anaanza biashara ya kununua simenti na kuuza kama wafanyabiashara wa kawaida. Siku moja alikuwa anasafiri na ndege, yuko airport. Sasa anasafiri, kuna mchungaji mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benson.